Tuanze na taarifa ambayo tumepokea muda mchache uliopita, mtazamaji, ni kuwa ni pigo kwa serikali sasa baada ya Mahakama Kuu kusimamisha kwa wiki moja kutekelezwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 2024. Mswada huo ambao ulitiwa saini naye rais wiki iliyopita na kuwa sheria ulikuwa uanze kutekelezwa tarehe 1 Julai, siku ya kesho. Hatua hii inajiri tu baada yake Seneta Okiya Omtatah kuwasilisha kesi mahakamani akipinga uzingativu wa katiba katika kubuni mapendekezo yaliyo kwenye mswada huo, hususan mapendekezo ya utozwaji ushuru. Taarifa utakayokuwa unaipata kwa kiundani itakapotimia saa 3 kamili. Ila sasa hivi tuangazie taarifa tulizoziandaa jioni hii ya leo. Rais William Ruto ameongoza uzinduzi wa huduma za serikali za kidijitali kwa jina Gava Mkononi, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ya KICC jijini Nairobi. Rais William Ruto sasa ameagiza wizara zote kuhakikisha kuwa huduma hitajika zinapatikana kupitia njia za kidijitali ifikapo Disemba mwaka huu.
Serikali ya Kenya Kwanza imezindua utoaji huduma za serikali kupitia njia za mtandaoni. Kwenye hafla iliyofanyika hii leo kwenye ukumbi wa kimataifa wa KICC, Rais William Ruto ameongoza uzinduzi huo utakaowezesha Wakenya kupata huduma za serikali kwa urahisi.
Today, 5,084 services have been digitized, completed, and are now available, and another 3,500 are digitized halfway. And my instructions going forward from here to both the Directorate of Citizen Service and the ICT departments is to ensure that all government services must be digitized by December this year.
Hatua hii inatarajiwa kuchangia pakubwa katika kuwepo kwa nafasi na kuondoa uzembe miongoni mwa wafanyikazi, vilevile kupunguza visa vya ubaguzi miongoni mwa Wakenya wanaotafuta huduma tofauti za serikali.
Kenyans are interacting directly with the digital platform without the need for brokers, intermediaries, and others. Additionally, people can track the progress of their interactions with government in real time, thus eliminating uncertainty, corruption, and frustration.
Kuzinduliwa kwa utoaji huduma kwa njia ya kidijitali kumepelekea kuwepo kwa njia moja ya kupokea malipo, Rais Ruto akisema kuwa kuwepo kwa njia moja ya malipo itapunguza visa vya uwizi wa fedha na matumizi mabaya ya fedha za serikali. Kulingana naye Ruto, hatua hiyo itasaidia katika uwajibikaji.
Citizens need only pay the gazetted fees for government services and not a shilling more. These fees are accurately accounted for in real time through ICT and remain visible at all times to the National Treasury and the Kenya Revenue Authority for efficient revenue administration.
Huduma zote za serikali zinastahili kupatikana kwa urahisi ifikapo mwezi Disemba, Rais William Ruto akiagiza wizara zote kuhakikisha kuwa huduma zao zinapatikana kupitia njia za kidijitali ifikapo mwezi Disemba mwaka huu.
All ministries, state departments, government agencies, parastatals, it is the responsibility of the minister, the PS, the managing directors and boards to make sure that all services offered to the people of Kenya by their departments and agencies are available to the people of Kenya on the digital platform by December this year.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.